Vipofu.
Ni matumaini ya ajira kwa maelfu ya wanafunzi kutoka Kenya baada ya taasisi ya kiuchumi ya majini ya kwenye maji na samaki kutoka Korea kule kutia sahihi mkataba na chuo kikuu cha kimataifa cha Pioneer hapa nchini Kenya, ambapo zaidi ya Wakenya 400,000 watapewa mafunzo na hatimaye kuajiriwa kwenye mashirika ya uchumi wa maji huko Korea na kupata mshahara usiopungua 100,000. Rais wa taasisi hiyo kutoka Korea, Profesa Park Jin-soo, aliongoza kikosi cha ujumbe kutoka taifa hilo kwenye hafla ya kutia sahihi mkataba huo kwenye chuo cha Pioneer Bewa la Murang'a. Naibu Chancellor wa chuo hicho Profesa Gideon Maina alisifia ushikamano huo akiutaja kuwa afueni kubwa kwa maelfu ya Wakenya wasio na ajira.
They will venture into a course that no any other university, private university in this country, both in Kenya and East and Central Africa, will be mounting, particularly when we start training the engineers. This other course that you've talked about, of the 6 months in Kenya and another 6 months in South Korea, will indeed be of much benefit to our young people and also to the government of Kenya, which is always trying to create employment for the young people.
For the young people in Kenya, I think this is a big, big opportunity. Let's not start thinking traditional careers. There are big, big opportunities outside there within the shipping and maritime. And during this particular time, when you look at our vision 2030, one of the structural drivers is actually the blue economy. And when you talk about the blue economy, you're talking about shipping and maritime, you're talking about fisheries. And for us as a university, is to ensure that we demystify this space and ensure that we are training young people in skills and knowledge that are requisite to working within the shipping and maritime sector.
So we want to share our experience with the other countries, and then we hope to take some Kenyan people to the Korean shipping, maritime shipbuilding industry, because we require the people, the qualified people to be.
Wafanyabiashara wawili ambao ni raia wa Uchina wanapigania usukani wa jumba la Kindaruma.